Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba watu watatu wameaga dunia baada ya kufukiwa na maporomoko ya udongo wakichimba mtaro wa maji huko Kisii.
Na Mbaruk Mohamed ameweza kuandaa taarifa hiyo na nyingine kutoka kaunti mbalimbali.
Wafanyikazi watatu mjini Kisii wameaga dunia baada ya kufukiwa wakiwa hai na maporomoko ya udongo kwenye mtaro wa mifereji ya maji. Mkasa huu ulitokea eneo la Kegati lililoko maili 2 kwenye barabara ya kutoka Kisii kuelekea Borabacho. Mradi huu unasimamiwa na kampuni ya Uchina ikishirikiana na benki ya African Development.
Tumeweza kutoa miili mitatu ya wenzetu ambao walikuwa wamefunikwa na udongo, na hivyo wote hiyo miili mitatu imepelekwa katika hifadhi yetu ya Kisii Level 6 Hospital.
Ajali hizo zilisababisha msongamano mkubwa wa magari kwenye barabara hiyo ya kuelekea Keroka.
Through yesternight and
Na katika kaunti ya Turkana, viongozi wa kisiasa wanailaumu serikali kwa kuzembea kutoa huduma za usalama katika mpaka wa Kenya na Sudan Kusini. Kwa mujibu wa mbunge wa Turkana Magharibi Epuyo Nanok, watu zaidi ya 10 wamepoteza maisha yao kwa muda wa wiki 3 zilizopita katika mapigano ya wizi ya mifugo kwenye mpaka huo.
I also want to inform my president of the Republic of Kenya to look at our South Sudan Kenya border afresh. What we are dealing with is a matter that is beyond cattle rustling, territorial disputes that are arising.
Hatimaye, katika kaunti ya Mombasa, familia zaidi ya 200 zimeachwa bila makao baada ya tume ya ardhi nchini kubomoa nyumba zao zilizojengwa katika eneo la kupakia mizigo la Likoni kutoka bandari ya Mombasa.
Huwezi uza ploti hapa kama mtu yote ambaye husika na serikali ya juu. Hawa vijana watatoa mamlaka wapi wa kuuza hizi ploti? Hizi ploti huwa ziko na namba. Kwa nini hizi ploti ziuzwe, wao wale pesa alafu baadaye watie chonchi serikali ije ivunje?
Alafu kuvunjiwa kwenyewe watu hawajapewa chochote cha kuwa mtu ajipange.
Ndio, sorry, hakuna compensation yoyote kwa sababu ilikuwa watu ni wasijenge kabisa katika line hii. Ni kama vile vile ambavyo.